Na Mwamba. Sogelea mic hapa.
Kwanza nimejifunza vitu vingi sana, lakini pia nimejifunza kuishi na watu.
Mm.
Kwa sababu tokea niwe na Mo Dazen, yani kuna vitu vingi sana katika maisha yangu vimebadilika.
Mm.
Kwanza katika mziki wangu, lakini pia kama anavyosema behavior, tabia.
Mm. Mm. Mm.
Nashukuru sana kufanya mziki na Mo Dazen.
Okay, ulikuwa unamsikia kaka mkubwa hapa ambaye amechonga barabara kwenye mziki huu tangia mwaka 2012, au sio bana? Anafanya na mangoma kibao kama vile Chukua Time na vitu kama hivyo, Suma Mnazaleti. Alipokuwa akizungumza hapa kwako, ulikuwa unahisi nini? Nini kilikuwa kinakuingia kichwani kwako kutokana na majibu na maswali yalikuwa yanapigwa hapa?
Kilichoniingia akilini kwanza, nimekuja kugundua kwamba mziki kwanza unahitaji subira.
Ah.
Lakini pia mziki unahitaji kuwa na tabia mzuri, sio kujenga majungu kama alivyokuwa anazungumza hapa brother Suma Mnazaleti.
Mm.
Yani kiufupi kwanza nilikuwa simjui.
Ah.
Mimi nilikuwa namsikia tu kipindi niko huko nyumbani huko Mtwara huko, lakini leo nimekuja kuonana naye.
Tayari. Kwani Suma yukoje huyu?
Nimesikia. Kwa hiyo kiufupi unapomsikia msanii mkubwa basi kuna kitu yani unajijenga katika akili yako yani. Kama leo umeshajijenga kwamba yani beef hazifai, kwa sababu yeye kama alivyoongea hapa kuhusiana na Roma kaongea fresh sana.
Mm.
Kwa hiyo hata mimi pia nitapokuwa katika level zake za Suma Mnazaleti, kwa hiyo nitajifunza vingi kama alivyofanya nani? Suma Mnazaleti. Yes.
Noma sana.
Oh.
Tayari upo kwenye lebo kubwa ya Mo Dazen, au sio bana? Na tayari ushatengeneza ngoma ngapi kwa kwenye lebo hiyo?
Ngoma ni moja.
Mm. Ngoma yako inaitwaje?
Inaitwa Utaachwa.
Hebu twende kidogo tukusikia hapa. Tukusikia kapela hapa.
Nipigie akapela kwa sababu hebu nisipige hiyo kwa sababu hiyo kidogo.
Ilete hiyo hiyo kwa sababu ndio tuliitambulisha.
Yes.
Katengeneza Bani Music.
Ngoma inatengenezwa na bani, au sio bana?
Bani Music, so imetoka Dazen Brand Music, chini ya Mo Dazen, Studio Dazz Records.
Mm.
Kwa hiyo vitu vyote viko full pack.
Viko sawa. Tusetu mwanangu.
Uwejifanya unapendwa sana lakini utaachwa. Sio double kiki Keivanti mchawi pesa. Uwejifanya unapendwa sana lakini utaachwa we. Sio double kiki Keivanti mchawi pesa. Ulisema sitokunywa sana, ona nimelewa. Bia maji moyo shamba na umwagilia. Keivanti double kiki zote natumia. Mshangazi huyu hapa bana mbona nashindua. Mtu mzima ni ovyo, kapiga moja kalala chali, yupo tungi yupo bwi. Jitu zima ovyo, tunywe ila kuna kiama.
Noma sana, noma sana, noma.
Weza utajibu nini?
Basi, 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 utaua.
Afukuze munkari.
Utaua, utaua basi. Na bana, mimi nataka nifahamu sasa ndoto zako, akili yako, mawazo yako kwenye game ndo unaingia. Na ushindani wa muziki umekuwa mkubwa. Kila baada ya nyumba 10 kuna msanii.
Msanii.
Wewe umejipangaje?
Ndoto yangu ya kwanza nahitaji kuwa kama alivyokuwa somo yangu Nasibu Abdul.
Mm.
Ndo ndoto yangu kubwa. Lakini pia ndoto yangu ni kuilinda familia yangu. Lakini pia ndoto yangu nyingine kukumbuka fadhila ambazo amenifanyia Mo Dazen, na ndio maana mpaka leo niko hapa. Kwanza nahitaji nifike alipofika yeye.
Mm.
Yes.
Okay, unapomwona Mo Dazen na unapofanya naye kazi, ni mtu wa aina gani?
Ni mtu ambaye yuko poa sana, lakini upo wake ni kwamba hapendi mtu kumzingua. Yaani umzingue mtu. Yaani unafanya naye kazi afu mwisho wa siku unampa ma stress yani. Yaani kitu hiko hakipendi.
Mm.
Anataka mtu kisha kuwa katika mziki, yani uko serious na mziki basi yote mwe serious.
Serious.
Sio yeye yuko serious afu wewe unatoka leo upo kesho unatoka.
Mm.
Na ndio kikubwa ambacho kimewafanya mpaka wasanii wenzangu mpaka leo wamefanyaje?
Wamefeli.
Wamefeli. Yes.
Noma sana. Sasa nituambie bana, ongeza, pandisha mic juu huyo.
Hamna noma.
Mm. Tunatamani kujua ili mtu ajiunge na lebo yako anatakiwa afanye nini na afuatilie kitu gani haswa.
Yeah, kwanza bro, mimi najua kuna watu wananiona live. Mimi ni mtu ambaye nimekamilika full package. Nikisema full package ni kwamba BASATA wananifahamu.
Mm.
Nimejisajili kisheria.
Mm.
Right now kwamba mtu anavyokuja kufanya record label kwangu, because kwamba nikisema record label watu wanaweza kachukulia ni kubwa, sisi wote tunajitafuta.
Mm.
Ukiangalia Mo Dazen yeye mwenyewe pia anajitafuta.
Mm.
Na the way hao wanaokuja wameshaona balaa la Mo Dazen vijijini huko na vitu vinginevyo, sababu muziki wetu sio siri, unapenya sana mikoani.
Mm.
Huko Dar es Salaam wajuaji wengi.
Mm.
Right now. Kwa hiyo hata huyu katoka Mtwara mpaka kae kwenye mikono yangu.
Aba Kumbe umetoka Mtwara.
Kwa hiyo
Kuja da kutafuta maisha.
ni kitu ambacho nakitaka mtu kama anataka kujiunga na record label yangu, heshima kwanza, alafu kingine anavyotoka kwa huko, labda ni kijijini ni wapi, niwe namtambua kwamba labda serikali za mitaa na vitu vinginevyo. Pesa zinatafutwa na sheria, atakuta principles zangu tayari nimeshaziandaa. Sitaki mtu nimchaji kitu kwa sababu kwamba mimi tayari ninacho, basi na mtu nimkomoe. No, heshima na ufahamike una tabia gani kwenu. Hicho ndo kitu ambacho nakifuata sana. Pesa inakuja tu. Pesa ni talent yako ndio itaileta. Right now?
Okay.
Yeah.
Alright. Mimi natamani nimuulize Mo Dazen ni kitu kimoja. Moja nishaifuatilia interview ya Harmonize ambayo alikuwa ameshuka siku ile ya airport pale, akawa anaongea kuhusiana na mgogoro wake na bosi wake wa zamani Diamond Platnumz. Anazungumza kwamba kwenye mkataba wake, moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinamkata sana Harmonize ni kwamba mkataba ulikuwa unamruhusu yeye, yani una lebo inamtengenezea ngoma mbili ambazo zimekamilika kwa mwaka.
Ndio.
Sasa ukiangalia na speed ya game jinsi ambavyo generation imechangamka, huwezi ukamtengenezea msanii ngoma mbili, si ndio? Sasa Mo Dazen, wewe umeweka utaratibu gani kuhakikisha msanii wako anaweza kucompete na wasanii ambao wapo kwenye game kwa saizi, kwa sababu ngoma mbili kwa mwaka inakuwa ni uongo. So mkataba wenu upo vipi?
Oh, bro, kwanza unavotoa ngoma moja, kwanza uangalie huyu dogo ana ngoma nyingi. Nikisema ngoma nyingi anazo nyingi, lakini tuangalie kwamba ni ngoma gani inaweza ikaenda viral. Nikisema viral ni kwamba tunaangalia ipi inaweza ikaenda mjini.
Inaweza kafika mjini.
Nikisema ngoma anazo nyingi, hebu angalia mkono wa Bani Music na Dazz Records. Kweli sasa hivi Bani yuko, hata sasa hivi nimemwacha, ni mtu ambaye ameamua kaona jinsi haso zangu, akaniambia bana Mo Dazen, mimi nataka niwe kwako hapo, tunafanya mziki mkubwa ili ufike. Hizi ngoma zote walizofanya maproducer ambao kidogo ambao unajua kabisa mixing zao sio nini, hebu tuziache. Dogo, naomba tufanye na shipaili hapa, na wewe pia Mo Dazen tutafanya shipaili hapa. Hebu tuangalie upepo unaendaje. Kwa hiyo dogo ana mangoma mengi, lakini tunaangalia contact ni kitu gani ambacho kinaweza kuwafikia jamii, kwa sababu bro, sasa hivi muziki una ushindani mkubwa sana. Unaweza ukatoa hit kibao, Mungu wangu, kitu hiki kimoja ndio kinaweza kikakusogeza. Kwa hiyo bado tunajitafuta, right, kwamba vitu vingi bado tunavileta, na kikubwa tu wa Tanzania najua wanaweza kashangaa huyu Mo Dazen ni nani? Ni msanii ambaye mchanga, afu ni manager ambaye napokea wale watu wenye talent. Kama sijatoboa mimi, najua Nau Boy atatoboa na mwingine na mwingine. So mpaka nifike mimi. Akitoboa huyo hapa tayari Mo Dazen katoboa.
Yeah, sure.
Right now? So hicho kitu ndio ambacho nakifanya.
Noma sana.
Yeah.
Mimi nataka nirudi kwa Dogo na atuambie tutegemee nini sasa kutoka kwake, tutegemee nini baada ya ngoma hii ambayo ameachia, au sio bana, tutegemee ngoma ya aina gani na anaimba mziki wa aina gani?
Mimi naimba Bongo Flava. Bongo Flava na Singeli, lakini kwa sasa hivi naona Singeli kidogo ina kasi. Kwa hiyo kwanza naomba mashabiki, yani mimi kwa sasa hivi sina mafans, sina mashabiki kutokana na bado ni underground inaanza. Lakini mimi natarajia kitu kikubwa sana, lakini pia paka mashabiki watarajie kitu kikubwa katika mziki wa Bongo Flava, kwa sababu sasa hivi inavyoendea nitaacha mziki wa Singeli nitatoa Bongo Flava. Yani song ambayo nataka nije nayo sasa hivi ni Bongo Flava.
Watu wanakupataje kwenye mitandao? Manake umepoa hapa mzee wangu. Watu saizi wanakutazama. Uko Mtwara, watu wanakucheki kwa live. Au sio bana? Aba njomba, tulikuwa tunamuonaga na gonga gonga korosho hapa. Sasa yuko da, hatari.
Namuona anakuambia namuona kwenye kideo.
Au sio bana?
Mimi sijajaliwa kupata simu kubwa. Natumia simu ya
Kiswaswadu.
Swaswadu.
Unaswaswaduka au vipi bwana?
Ngoma iko kwa Mo Dazen right now nyumbani.
ngoma ya Mo Dazen.
Sema tajiri si yupo bana. Mwamba atanyoosha.
Naomba nifafanue kidogo hapa. Hii ngoma yake inaitwa Unaachwa. Hii ngoma bana, zote sisi tuna akaunti zetu kama tatu. Kuna akaunti moja inaitwa Dazz Records ambayo ni akaunti kwa ajili ya kuwaweka wale wasanii ambao wanatoka. Alafu na akaunti yangu mimi kama mimi Mo Dazen. Kwa maana hiyo, kutokana na hii Dazz Records bado wana hawajakaa vizuri, hawajatulia, wana wenge. Naweza kusema wasanii wana wenge. Wanahangaika, akiona bana Suma bana, Suma ngoja niende kwa Suma naweza nikapata tobo. Watu wanaangalia connection. Kwa hiyo watu kipindi wanaendelea kufanya mambo hayo, Dazz Records kwa hatujapakia kitu chochote. Kwa maana hiyo, kwa kuwa udogo nikaona huyu hebu nimsimamie mimi. Kipindi naona kama atakuwa na heshima, atakuwa na msimamo, basi nampa ngoma bana dogo, akaunti hapa utakuwa unajipaki mwenyewe.
Na mimi nitakuwa napambania mwenyewe. Hicho ndo kitu. Kwa hiyo kwa sasa hivi ngoma yake inapatikana kwenye akaunti yangu ya Mo Dazen kwenye YouTube channel yangu Mo Dazen. Okay, kwa msikilizaji na mtazamaji unaoniona sasa hivi, dogo anaitwa Nau Boy, ana ngoma yake inaitwa Unaachwa, imetengenezwa na producer mkubwa Bani Music. So nikimzungumzia Bani Music ni producer mkubwa sana ambaye
Ametengeneza hiti za kutosha.
ametengeneza hiti kubwa, nikizingatia kwamba hiti kubwa hata ngoma ambayo amechukua Dulla Makabila pita huku na SK itengeneza, kwa hiyo anatakiwa apewe heshima yake. Kwa hiyo dogo, nenda ukapakue pale, kaangalie Mo Dazen, ka comment, ka subscribe pale, pia kwenye platform zote unazozijua wewe, Boomplay na zinginezo hizo zote, DJ Mwanga, nenda pale kaandike Mo Dazen, utaachwa, ngoma utaipata pale, msanii anaitwa Nau Boy.
Metisha sana.
Tisha sana.
Neno lako la kumalizia bana, tuweze kumaliza, time zimetukatia hapa. Tuweze kusepa tukapisha kipindi cha mapito.
Sawa.
Ni lipi Mo Dazen?
Mimi neno langu la mwisho ni wasanii wakubwa. Ni changamoto kubwa sana ukimsikia Mo Dazen mtu anakuuliza umefanya hiti ngapi. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Usiangalie msanii kafanya hiti ngapi, angalia msanii ana talent gani. Angalia Mo Dazen ana msanii gani mwenye talent, ili na yule msanii aweze kufika mbali. So wasanii wakubwa wana changamoto kubwa sana kwa wasanii wachanga ambao tunachipukia. Ningeomba tu wana waache. Kama ameamua kumsupport mtu, angalie talent yake amsupport. Mimi ninavyomshika mkono Nau Boy, sio kama nina kitu kingi, hapana. Dogo kanisikia tu kwenye radio na ma platform, kanitafuta minamba, kanichekoyo. Na pia msanii mkubwa unavyomuona Nau Boy, unavyomuona Mo Dazen. Kama nimekucall, naomba nifanye kazi au naomba ufanye kazi na msanii wangu hapa yuko dazen brand music. Haina haja kuniuliza una hit ngapi, umefanya na wasanii wangapi, mtaani kwako kuna wasanii wakubwa wangapi umewaacha. No, hiyo sio kauli nzuri.
Nani alikuchana hivyo?
Mimi naweza nikawataja tu. Siogopi bro, mimi siogopi chochote. Kwa mfano Juma Nature ni brother yangu. TMK Temeke, mimi nimekulia kule. Mpaka na haso nini na mia Kitonga na maisha yangu nimeshaishi Kitemeke. Nimempigia simu, bro vipi? Inakuaje? Fresh fresh nani? Mo Dazen. Mo Dazen ni nani? Mbona sikujui Dazen huyu wa radio? Akamwambia hapana. Ni msanii yuko hivi na hivi na hivi. Okay, umefanya hit ngapi? Sasa huwezi kuniuliza hivi. Angalia talent yangu. Nikaja nikampigia mnyama TID. Tena huyo TID ndo kabisa kazingua, bora hata Juma Nature. Juma Nature ana kauli kidogo japo imenitoa kwenye akili. TID anakuambia kabisa, niache bro, I'm tired bro. Sasa Kiingereza chako wewe TID mnyama.
Huyo Tidi huyo.
So sasa ile inakuwa inamtoa hata mtu ana talent inakuwa inamnyokosha.
Inakata
Hivi ni kweli? Kweli kabisa mtu anakuuliza hivi.
top inda.
Anyway, top in anakuuliza hivi. Kama bro mimi Mo Dazen, sawa Mo Dazen ni nani bro? Check cash bana na mambo mengi. Hujamjua mtu yukoje?
Lakini ndo hasa za muziki.
Hasa za muziki. Kwa hiyo hizo mimi ndo ningetoa ushauri kwamba wanangu wasanii wakubwa, sisi tunajitafuta.
Wawasaidie wasanii wadogo.
Mimi ninapojitafuta na hisi na wewe pia umejitafuta. Umeona, kama nimejitafuta basi naomba basi tusaidiane.
Tusaidiane.
Na hisi wewe pia umesaidiwa.
Unajua Gabi, moja ya vitu ambavyo hata ukiwauliza wasanii kwamba bwana mnavimbia sana upcoming, si shida na kwa nini? Nakwambia bwana hata mimi mwenyewe nilihaso sana. Kwa hiyo na mimi nalipiza, unajua shida yani.
Kwa hizi ni sehemu ya kuandika historia ya muziki, au sio bana?
Ehe, kwamba nilimpigia simu fulani hakupokea.
Unajua zamani au sio bana, Suma Mnazaleti atakuwa shahidi hapa.
Yeah.
Zamani wasanii kwanza studio zilikuwa chache sana. Studio zilikuwa zizidi 5 wala 6. Studio ilikuwa FM Production kwa Mika Mwamba pale, au sio bana?
Yeah.
Lakini pia kulikuwa kwa Majani, ilikuwa Master J, alikuwepo Bonlavu, au sio bana?
Kwa majani. Master J.
Ilikuwepo Soundcrafters Temeke kule. Kwa hiyo wasanii walikuwa wanatembea kwa muda mrefu na daladala zenyewe zilikuwa kipindi kile daladala tunapanda zile wanaita chai maharage au vipi bwana?
Messenger.
Na daladala ili upate pesa ilikuwa ni shida pia. Kwa hiyo watu walikuwa wanatembea kwa mguu kwa muda mrefu sana. Hizo ni stories za zamani. Sasa hivi wanamuziki kama hivi mnatumia simu kumpigia mtu mwanamuziki mwingine.
Yeah, sure. Unamdm.
Zamani simu hakuna, unajua. Yaani ukimtaka Suma Mnazaleti, ukijua kwamba Suma labda anakaa Magomeni, kama wewe unakaa TMK, inabidi utembee kutoka TMK kumtafuta Suma Magomeni. Au sio bana? Ukakutana.
Lakini pia umo umo pia nikapata cha, kwa sababu hii naizungumza ndio nakwambia mimi sinaga nidhamu ya uoga. Unajua ni bora mtu mwika mfano kama Gabi. So bro, so siri mimi naonana na wewe leo. Nilikucheck kwenye phone bro, mimi naona mimi kwanza ni shabiki wako, nafuatilia kipindi chako.
Nashukuru.
Ila bro niko